Vitambulisho vya Taifa NIDA. Jisajili tukutambue, tukutambulishe.
Kwa jina naitwa Geoffrey Tengeneza, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na msemaji wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo utawala wake wa awamu ya sita umewezesha NIDA kupiga hatua sana na kubwa katika kutoa huduma kwa wananchi. Yapo mengi sana ambayo chini ya utawala wa Mheshimiwa Mama Samia tunajivunia kama mamlaka. Kwa mfano, chini ya utawala wake Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa tumeweza kuanzisha usajili kwa njia ya mtandao, kwamba mwananchi anaweza akajisajili kwa kutumia chombo chochote alichonacho ambacho kinamwezesha kupata mtandao mahali popote alipo ndani na nje ya nchi, badala ya kwenda kwenye ofisi zetu za usajili za wilaya kwa ajili ya kupanga foleni kupata huduma hizo. Lakini sasa anaweza akajihudumia mwenyewe kwa kujisajili akiwa nyumbani au mahali popote alipo. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, chini ya utawala wa awamu ya sita tumewezesha, serikali hii imetuwezesha sisi kama Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa kuweza kusajili kwa mara ya kwanza katika historia, kuanza usajili wa kusajili diaspora, kwa maana ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi. Tumekwenda Marekani, katika majimbo, baadhi ya majimbo kule Marekani, lakini vile vile sasa hivi tumetoka kule Uingereza ambako tumekwenda kufanya usajili kwa wananchi, kwa maana ya Watanzania wanaoishi nje ya nchi, na zoezi hili litaendelea. Hilo pia ni moja ya mafanikio ambayo kimsingi tunajivunia chini ya utawala wa Mama Samia. Lakini vile vile Mama Samia ametuwezesha kuweza kuinua bajeti yetu na kutupa fungu la kutosha kuweza kununua kadi ghafi kwa mwaka huu wa fedha, na tunaamini itakwenda hivyo katika mwaka ujao wa fedha. Kwa hiyo kadi ghafi zimeshaanza kuja kwa wingi sana, ambazo zinatuwezesha sasa kuchapisha vitambulisho vingi kwa wananchi na hivyo kuwezesha wananchi kupata vitambulisho, hususan wale ambao walikuwa bado hawajapata vitambulisho vyao. Kwa hiyo uwepo wa fedha hizi na kadi ghafi ambazo tumekuwa sasa tukinunua ni mafanikio katika awamu hii ambapo sasa tunachapisha vitambulisho vingi kuwezesha Watanzania kupata hivyo vitambulisho vyao. Lakini jambo jingine nalo la msingi sana ambalo chini ya utawala wa Mama Samia tumeweza kupata mafanikio hayo sisi kama NIDA ni serikali yake kuondoa ukomo wa mwisho, ukomo wa tarehe za matumizi ya kitambulisho. Katika vitambulisho kulikuwa kuna ukomo wa tarehe kwamba ikifika tarehe fulani kitambulisho chako kinakuwa kinakwisha muda wake wa matumizi. Kwa mwananchi inabidi akarudi. Lakini sasa serikali ya awamu ya sita ambayo ni sikivu, ambayo inalenga kuondolea wananchi wake kero na matatizo mbalimbali na usumbufu, imeamua kuondoa ukomo wa tarehe katika vitambulisho vya taifa. Na kwa msingi huo basi, au kwa mantiki hiyo basi, vitambulisho vyote havina ukomo wa matumizi. Mwananchi ukiwa na kitambulisho basi kinatumika muda wote ule wa maisha yako bila kuwa na shida tena yote au haja ya kwenda kurenew kile kitambulisho, hata kama pale kitoka kitambulisho kopo, lakini serikali imeondoa huo ukomo huo. Lakini jambo jingine ambalo kimsingi sisi tunajivunia sana kama NIDA chini ya utawala ni ushirikishanaji taarifa kwa maana ya wadau. Sisi NIDA tuna mamlaka, tuna kazi data ambayo ndio kazi data ya kuaminika sana yenye taarifa za wananchi wote, na kazi data hii tumekuwa tukishirikisha na wadau mbalimbali kwa maana ya kufanya data sharing. Kwa hiyo idadi ya taasisi binafsi na taasisi za umma ambazo zinatumia kazi data ya umma chini ya utawala wa Mama Samia Suluhu, kwa maana ya utawala wa awamu ya sita, idadi ya watu ama idadi ya wadau hawa imeongezeka na sasa tumefikia zaidi ya 70. Kwa zaidi ya 70 watu wadau wanatumia kazi data yetu, jambo ambalo kimsingi linawasaidia sasa wao kuweza kutoa huduma kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tunajivunia sisi kwamba NIDA kupitia kazi data yetu tunaweza kurahisishia taasisi nyingine hizi ambazo ni wadau wetu sisi kuweza kutoa huduma nzuri, bora, za kuaminika na kwa haraka kwa wateja wao. Taasisi kwa mfano kama TASAF, taasisi kwa mfano kama bima ya afya, taasisi kwa mfano kama mabenki na taasisi nyingine mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wananchi kwa sharti la kuwa na kitambulisho cha taifa. Sasa kwa kutumia kazi data yetu ile wanaweza kutoa huduma kwa haraka, Kwa wepesi, na kwa kweli inawasaidia na wao hata kupunguza ule muda, lakini pia vile vile muda wa wananchi. Sasa kwa ujumla wake yote haya yamesaidia sana sisi vile na kwa kuweza vile kuongeza pato au mchango wetu wa pato kwa serikali. Kwa hiyo tunajivunia sana chini ya awamu hii ya sita kuweza kutufanikisha, na tunamwomba mama kwa kweli Mungu azidi kumlinda na kumtia nguvu. Tunaamini atazidi kuwezesha taasisi yetu kuweza kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi mkubwa zaidi na kwa kadri ambavyo ni matarajio ya serikali.
NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Jisajili tukutambue, tukutambulishe.